Hizi ni gari ya speaker, hii ni gari ya system. This is the speaker car ya governor. This is the situation. Situation on the ground.
Hii ni jamu ile.
No, he did not grab the land. This land is a lease from the Kenya Railways. It has a time duration. So they just decided to do this politically, just because they are not in agreement or they are not in good terms politically. Now they want to demean and just humiliate the governor. And this is why they did all this at night, this morning. Now you can imagine ile hasara iko hapa. And this is not about clearing the railway because wameacha 1824 imesimama, hawajaiguza. So it is not about clearing the place. It is just about politics. Na wameamua kufanya siasa mbaya because wamejaribu kutafuta governor na corruption, wamejaribu kutafuta governor na mambo mingi. But now it has gone to this extent, wanaanza kutafuta biashara za governor. This is very wrong. Nobody will build a structure here kama hajaris ama kama hajapitia the legal channel, especially for a governor. They are aware that he had reached this place, he has all the documents.
Jana hata nilikuwa naongea na yeye, mimi ndio nilimwambia kuna ngoma.
They're just doing this because they know he's just a humble man.
Ndio akaulizia akajua.
Hanaga maneno mingi. This is very wrong.
Hata saa hizi niko hapa.
This is very wrong. This is so wrong. Palikuwa pamejengwa offices, palikuwa na carpet cleaning, palikuwa na car wash, palikuwa na parking gari za watu, kulikuwa na trailers hapa, kulikuwa na marori, kulikuwa yani wamebonda kila kitu. Hata gari zinaenda, wangesema tu zigurumishwe tu ziendeshwe. Wakaona ni vizuri wabomoe na wafanye hivi. Yes. So this is a political war, just because the governor has amekuwa firm na decision yake. Alisema yeye ni kazi kwanza, siasa baadaye. He is not, hakuna siku amepiga president ati tutasema anapiga Ruto. He just does his politics, he supports his people, he is always on the ground. He is working towards giving people better services, hospital, and now they feel he's a threat. Sasa wameanza kumtafuta na njia zingine. This is Maris. Kionuhu. This is very wrong. This is so bad. Hapa ni Nyayo. Mahali His Excellency anakuanga na a very big establishment hapa, mahali ameandika over 200 youths.
Now they have nowhere to go. So you can see these are rooftop. This is the way the building, these are the roof. This is the roof. Hivi ndivyo zilikuwa. Hivi ndivyo mambo iko live saizi. Ndio situation. Hivi ndivyo situation iko sahi. Yes, it is the one. Ile Nyayo shia ikawoshia Nyayo hapo. So now the enemies are celebrating after doing all this. But one thing that they need to understand is a favored man is a favored man. Governor is a favored man. Nĩ wa Ngai, atetagĩrwo nĩ Ngai, na ĩno mbara no Ngai ũkũmũteithia.